Tumeona kuna mchezo ulikuwa wa Tanzania Prisons na Yanga, ilibidi upigwe Sokoine, lakini baadaye wao wakapendekeza uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Baadaye kulikuwa kuna taarifa ya Yanga, wao walikuwa wana taarifa kwenda Dodoma. Mchakato kama huu, wakati wewe ulikuwa afisa habari, ushawahi kutokea na unawashauri nini Tanzania Prisons? Waripoti tu kwenye kituo kwenda kucheza mchezo au wabaki na msimamo wao?
Unajua maswali haya kwa sisi tuliokuwa kwenye mpira yana, kwanza ninayo haki ya kuwasemea, sababu mimi siku zote nasema mpira ni sehemu ya maisha yangu na haiwezi kufutika kwamba kuna mtu akiniona mimi tu anaona football katika nchi hii, yaani nimefanana fanana na mpira. Lakini tabu iliyopo, yani mtu anadhani mimi naitisha press kwa ajili ya, kwa sababu nyinyi hamta cover tena jibu langu la kikweli kweli hapo nitaweza ku make headlines. Yaani jibu la kikweli kweli nikilitoa hapo litaenda ku make headlines na mtu atafikiri huyu bwana anakaa kazi yake kufanya press za Yanga tu au za kuisema Yanga au kuisifu Yanga. Inanipa tabu sana. Wakati fulani nasema hata kusema kama kuna jambo nadhani ni sahihi, acha niseme. Nimeambiwa na wenzangu kwenye magrupu ya Yanga ambao wako Dodoma sasa hivi, hali ya mvua ni kali sana, mvua kubwa Dodoma. Na jana nimeuangalia ile mechi ya Azam na Dodoma Jiji, uwanja ulikuwa katika hali mbaya sana. Nimeangalia mechi zote. Sasa nikawa nasema hii kesho itakuwaje? Na timu yangu nacheza kesho na Prisons. Kasema labda usiponyesha, lakini nimeambiwa leo imenyesha sana mvua Dodoma. Kama itawezekana, sababu mvua ni matakwa ya Mungu, ni riski kucheza pale kwenye mechi ambayo uwanja umejaa maji. Bodi ya ligi na TFF waone namna ya kusogeza mbele mechi, sababu huwezi kucheza kwenye shamba la mpunga. Nilitegemea Prisons na Young Africans waombe kuahirishwa mchezo, tegemea na hali itakavyokuwa Dodoma leo. Kama hali itakuwa ni ile ile ya mvua, ni riski kwa wachezaji kuumia. Timu ambayo labda haikudeserve kupata matokeo itapata kwa sababu ya hali ya mvua. Kwa hiyo kama hali ya mvua ni hiyo, na lakini nimeambiwa Prisons wamekubali kuchezea Dodoma, jambo vitu vya kawaida. Wakati fulani bodi tu wajitahidi kuto mara mechi hapa mara, yani watengeneze ka utaratibu maalum ambacho kitafanya ligi sio tu ionekane ni ya haki, bingwa patikane kwa haki, lakini ijulikane kwamba ukweli bingwa ni wa haki. Wanajitahidi, lakini hizo changamoto mara mechi hapa mara hapa. Lakini kwa situation niliyoambiwa leo na wenzangu waliopo Dodoma kwamba hali ya uwanja si rafiki kwa sababu mvua inapiga kweli kweli Dodoma, nasikia Mwanza, katika miji ambayo sisi mwaka huu Dar es Salaam tunapata mvua kimabagumashi, mara ipo mara hamna, mara ipo. Lakini nasikia wenzetu mikoani alhamdulillah, hasa Dodoma, naambiwa mvua inanyesha sana. Kama hali ni hiyo, bodi ya ligi waweza kusogeza mbele, kwa sababu sio kitu cha ajabu kusogezwa mbele kwa mchezo kwa sababu ya mvua. Dunia nzima, wenzetu, nchi za wenzetu la wakati mwingine barafu, wakati wa snow Disemba ile January kuna na mabarafu, wanasogeza mbele. Mechi za basket zile ambazo zinachezwa kwenye open ground wanasogeza mbele, sio kitu cha nani, kwenye golf, kwenye michezo chungu mzima, kwenye cricket. Kwa hiyo kama hali ni hiyo, ili mtu atakayeshinda ashinde katika uwanja sahihi, na tuna changamoto, viwanja vyetu bado kidogo haviwezi kustahimili. Lakini jana niliambiwa na rafiki yangu mmoja aliyepo Dodoma, kanambia mvua iliyopiga jana Dodoma Hata ingenyesha Dar es Salaam, Benjamin Mkapa, hali ingekuwa vile vile. Hali ni ya mvua ni kubwa sana Dodoma. Waliopo Dodoma wanathibitisha hilo. Sasa mimi ushauri wangu, kama mvua itaendelea hivi, kama mdau wa mpira, hakuna haja ya kucheza hii mechi. Hakuna haja. Na sio sogezwa mbele hata kwa siku moja. Huwezi kucheza mpira kwenye shamba ambalo la mpunga. Utakosesha watazamaji waliolipa viingilio vyao furaha ya kuangalia mchezo, lakini riski ya kuumia kwa wachezaji kwenye uwanja ambao kuna utelezi mwingi ni mkubwa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa riski wachezaji kuwapeleka kwenda kuumizana. Sababu kwenye ninyi mnacheza mpira wote mnajua kucheza kwenye uwanja wenye matope, mitelezo ni kama kawaida. Hata uvae viatu vyenye stadi bado itapunguza, lakini riski ni kubwa ya kuumia. Naam.
Bwana, naitwa Charles Michael kutoka Kolila Media. Swali langu ni moja. Tumeona bodi ya ligi kwa sasa wakitoa adhabu na watu wengi wamekuwa kama sio wa kupenda zile adhabu zikitolewa kwa maamuzi. Ukitazama michezo ambayo imecheza watu, maamuzi yaliyotolewa ama adhabu zilizotolewa ni kama watu wanaona kama kuna favor fulani huku huku kuna favor fulani. Jana tumeshuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars. Maoni mengi na malalamiko mengi yameenda kwenye kamati ya masaa 72 ambao bado inasubiriwa mpaka sasa. Itakuja na jibu gani kufuatia kwa mechi ambayo imechezwa hapo jana? Swali langu linakuja kwako. Ukitazama TFF, ukitazama masaa 72, unaona kuna kitu ambacho wanatakiwa kukirekebisha ili waende sawa na watu wanaopenda football ama hapa Tanzania pia?
Alafu mnakata ile swali. Leo swali lako zuri kabisa. Mnakata ile swali, mnachukua jibu. As if mimi nimekuja hapa kuongelea habari ya masaa 72. Hamweki. Hii waandishi mnakosea sana. Hamtendei haki. Na hii nataka niseme very clear. Unaniuliza swali la msingi sana. Wekeni swali ili mtu asije akaona mimi nimekuja hapa kuzungumzia masaa 72 kamati. Yaani wekeni swali kwa mmeuliza swali na lijibu ili mumfuate yule msomaji. Juzi nilikuwa na mahali nilialikwa na ilikuwa ngumu sana kwa ratiba yangu, lakini nikakubali. Headlines mnazoweka baadhi yenu, sio wote, ni kunigombanisha na watu. Naandika Haji Manara asema wanachama wa Yanga wanalipiwa kila kitu. Fair. Mimi nawezaje kusema hilo jambo? Ina maana hata mimi nalipiwa, mimi wanachama. Sikusema hivyo. Caption nyingine, nilichokisema kingine. Very unprofessional. Very unprofessional. Very unprofessional. Na nimwambia very disappointed kwamba nia yenu ni sasa nini? Mnanialika kwa nakuomba tu, nakuomba uje na riski barabarani jioni, sometimes napanda mpaka bodaboda, unafika pale sio sawa. Nilifanya na wale watu wa Crown, fantastic interview. Mimi mwenyewe nakiri kwamba toka mwaka huu uanze ili kwangu kwa best. Nilichokisema ndicho walichokikava. Hawakuandika captions za uchonganishi wala ugombanishi, yani kile kile nilichokisema ndicho hicho hicho. Yule binti anaitwa nani? Sara. Fantastic. Kanitafuta.